Alhamdulillah ala ma manaha minan ni'am wa mana'a minan niqam wa dafa'a minas saqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Samahati Mufti Tanzania wa Sheikh al-Kabir Abu Bakar ibn Zubair ibn Ali Mbwana, hafidhakallahu wa ra'ak. Ndugu yangu kipenzi changu, waziri wetu mkubwa Sheikh Ulega, tukiwa naye hapa, ambaye tulimfanyia dua mimi na Said Ahmad ili awe waziri na amekuwa waziri, alhamdulillah. Mashekhe wa mikoa, kipenzi changu Sheikh Hassan Kabeke, tuliopewa undugu na Sharif Muhammad Albidh. Mashekhe wakubwa wa mkoa, Sheikh wa Manyara, Sheikh Kadidi, na mashekhe wote na viongozi wote na maustadhi na mashekhe wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa. Umma umekusanyika hapa leo kwa ajili ya kuja kumwadhimisha na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu twende kwa Al-Imamu Suyuti. Tukisoma Al-Imamu Suyuti kwenye kitabu chake Husnul Maqsad fi Amali al-Maulid ukurasa wa 75 anasema fayustahabbu lana idharu shukri bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam bil ijtima'i wa it'ami at-ta'ami wa nahwi dhalika min wujuhi al-qurbati wa idhari al-masarrat. Al-Imamu Suyuti ndiye aliyotuambia tuyafanye haya, tukusanyike umma kutoka sehemu tofauti. Leo mashallah Abbasia inatoa nuru, Abbasia inazagaa nuru ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Suyuti asema hivi ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakiwa Waislamu wakusanyikane kila eneo, kila sehemu kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, kuonyesha furaha zao za Bwana Mtume Muhammad, kuonyesha raha zao za Bwana Mtume Muhammadin. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabii. Allah ulimwengu kwa nuru iloene, Allah ulimwengu, Allah kwa nuru iloene, nyoyo fura. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, umma umejaa hapa leo. Wamekuja kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad. Wamekuja kutafuta nini? Baraka za Bwana Mtume Muhammad. Hivi kweli Bwana Mtume ana baraka? Tunakwenda kwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin. Tusome Sahihi Muslim mujalladi wa 14 ukurasa wa 78, babu tib araki nabii wa tabarruki bihi. Sole Mtume Muhammad. Sayyidina Anas ibn Malik atuelezea kisa kitamu cha Bwana Mtume Muhammad. Asema dakhala alaina Rasulullah, Bwana Mtume kaingia nyumbani kwetu, faqala indana, yani akalala kailula kwetu. Fajaat ummi biqaruratin, mamangu akaja na kachupa kadogo, faja'alat taslitu al-araka fihi, akawa yuatukua majasho Bwana Mtume Muhammad yuwaingiza kwenye kichupa chake. Fastaikadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume kashtuka usingizini, akamwambia ma hadha alladhi tasna'ina ya Umma Sulaim, mama unafanya nini wewe? Umma Sulaim anamwambia narju barakatahu lisibyanina, tumekuja hapa ya Rasulullah, tunataka jasho lako ili baraka zako. Na sisi leo umma umekusanyika Abbasia, si lingine tutafuta baraka ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tizama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje Ummu Sulaim? Shirk, bid'a? Hapana, alimwambia asabti, umepata mama.
Umepata, mimi ndiye baraka kubwa. Huyu tulemjia hapa ndiye baraka kubwa, ndugu zangu Waislamu. Ndio Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habashi anasema nini? Barakatal Mustafa kullaini yablughu murada tahta babil haq Allah muligili lilqiyada Allah ya Rabb ya Allah ya Allah nadhara raina sari ya tubridu li dhama wa rahmatu Allahi wasi'a. Hebu twende kwa Imam al-Bukhari kidogo. Twende kwenye Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 2731, mujalladi wa 5, kitabu Shuruti. Salia Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, maneno haya ninayowaambia, hakuna kiongozi bora, hakuna mtu mtukufu kumshinda Bwana Mtume Muhammad. Hakuna. Urwa ibn Mas'ud asema, fa wallahi ma tanakhama nukhama, Bwana Mtume alikuwa hatupi kohozi lake illa wakati fi kafi yadi rajulin minhum. Kohozi lile linaingia kwenye mikono ya maswahaba. Maswahaba walikuwa ndio wa kwanza kupigania baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wanapigania kohozi la Mtume. Bwana Mtume alikuwa ni mzuri kama alivyosema Sheikh langu Athman Maalim, alikuwa na harufu mzuri, harufu yake ilikuwa tamu. Harufu yake baridi si ya misiki siudi, lakini na bahuzidi hapo ikitawanyika. Ayuhal buthu fina jita bil amril Allah ta'ala albal ya Allah min thaniyati Allah ta'ala albadru alaina min thaniyati Allah wajaba shuk ma daa lillahi ayuhal mabuthu fina jitabil. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, mwenye baraka kubwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na leo tuko hapa, wallahi baraka zimejaa hapa, baraka nyingi hapa. Kila mwenye shida zake Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Kila mwenye balaa Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Ya Rabbi, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, rais wetu Mama Samia mpe kheri, muhifadhi, mlinde. Ya Rabbi, mufti wetu Mwenyezi Mungu muhifadhi, mlinde, na mashehe wote na watu wote. Ambaye hana mume Mwenyezi Mungu ampe mume wa kheri, ambaye hana mke Mungu ampe mke wa kheri. Ndugu yangu Sheikh Abbas Ramadhan, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe afya. Kwa kweli baraka umezibeba, baraka unazo, sio mchezo. Umma kama huu ndugu zangu, wawe wamekaa kwa utulivu, na wote watakula na wote watashiba. Nimalizie na kitu kimoja cha mwisho, baraka za Bwana Mtume Muhammad. Haya ndiyo mambo ya mtu ambaye wataka baraka aje kwenye maulidi. Ukitaka baraka wewe toa vitu kwenye maulidi kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad. Al-Imamu Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya mujalladi wa 13 ukurasa 121. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Anasema nini Bwana Al-Imamu Ibn Kathir? Ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anawasifu wenye kutoa tabaruku kwenye maulidi. Muliotoa tabaruku zenu, muliokuja kutoka mbali, wallahi mutapata baraka nyingi sana. Anamsifu al-Imam al-Malik al-Muzaffar mwenye kutoa tabaruku nyingi kwenye maulidi kwamba ni mtu wa kheri. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe kheri Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu atukusanyishe ya Rabbil Alamin kama ulivyotukusanya hapa, utukusanye na Bwana Mtume Muhammad.
Ya Rabbi, tukusanye na Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi, familia zetu zitengeze. Leta mahaba kwa wanatwarika, leta umoja kwa wanatwarika, leta kheri kwa wanatwarika. Ibn Kathiri asema waliochinja kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa ajili ya kutafuta baraka, asema watu walichinja mbuzi 5,000 kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mbuzi 5,000 ndugu zangu, leo mbuzi 10 kelele. Mbuzi 5,000. Kipenzi changu mchinja ngapi wewe? 5,000 walichinjwa. Ibn Kathir ndo anayosema ndugu zangu. Je, kuku ni wangapi? Wa asharatu alafi dajaja. Kuku ni 10,000 kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atupe kheri. Nimezungumza haya na mimi kutafuta baraka ya mufti, kutafuta baraka ya mashehe, kutafuta baraka mashehe zetu kina Sheikh Ahmad Al-Hatimi, tunaye Sheikh Said kutoka Kenya, tunaye mashehe wetu kina Sheikh Walid na mashehe wa mikoa wote na wote, ndugu zangu, na wapendeni kwa ajili ya Allah, tutakuwa peponi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Na sallallahu.
Huyo ndiye Sheikh Muhammad Kusoma kutoka kule Mombasa, Kenya.
Library ni kutembea.
Yes. Maktaba Shamila hiyo inaitwa.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.